Sasa angalia Qur'an inavyowasifu nyinyi. Endelea hapo chini.
Hayo ni kwa sababu wako miongoni mwa wanavyuoni
Inasema katika nyinyi wa Kristo wako wanavioni, utasikia kuna profesa, ngoja kidogo, utasikia kuna Profesa Anyang' Nyong'o, sijui kuna profesa nani, sijui kuna Dr.
na wamchao Mungu.
Kamau, ama hakuna maprofesa? Mpe maiki.
Kunao.
Sasa unaona Qur'an inavyosifu. Qur'an inasema nyinyi tunaweza kuombana chumvi, na ndio maana sisi tukifungua maduka nyinyi mnanunua, tukijenga nyumba mnakuja mnapanga, nyinyi mkijenga nyumba sisi tunakuja tunapanga, tunakuwa majirani. Kweli uongo?
Kweli.
Wakati Mama Mariamu akipika chakula, akiona akija kolea mchuzi, anaomba chumvi, anamwambia mtoto wake, nenda kwa Mama Mary, mwambie Mama Mary akuwekee chumvi kidogo, si ni kweli? Sasa na ndio maana Qur'ani ikasema mpe maiki, na ndio maana sikiliza Qur'ani inavyokusifu, mpe maiki tena, maliza hapo chini.
Aha. Na kwa sababu
Na kwa sababu nyinyi wa Kristo
wao Wakristo hawatakabari, wakijua haki.
ndiyo mpe, inasema mpe maiki kwanza. Inasema nyinyi wa Kristo hamutakabari, yani hamuna kiburi. Na ndio maana wewe ulikuwa umesimama pale, ama uongo?
Kweli.
Nikakwambia njoo unisalimie, ulikataa. Sasa kwa hivyo wewe una kiburi, na ndio maana kwa kuwa una kiburi Yesu anakupenda. Na ndio maana akasema njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Amen.
Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi Yesu ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Nimekosea?
Kweli.
Sasa unaona, sasa huyu mimi, yani katika watu huyu wa kwanza nampenda huyu, na ndio maana mimi sitaki maneno mengi, nataka nikupe zawadi tu uende zako. Sikiliza zawadi hiyo, zawadi nakupa 3:11 Luka, 3:11 Luka, tunampa zawadi.
Luka 3:11
3:11 Luka tunampa zawadi.
inasema hivi.
Tatu, zawadi tunampa 3:11 Luka.
3:11 kitabu cha Luka.
Zawadi, fanya haraka msomaji, zawadi.
Hiyo hapa. Akawajibu akawaambia, mwenye kanzu mbili
Akajibu akawaambiaje? Hebu mpe maiki mwenye kanzu mbili. Kanzu unajua kama hizi tumevaa na walimu eh?
Hiyo umevaa hiyo.
Anasema mwenye kanzu. Wewe unayo kanzu nyumbani?
Ala.
Au na hebu mpe maiki amalize. Mwenye kanzu mbili, maliza andiko.
Na ampe asiye na kanzu.
Mpe maiki. Biblia inasema kama hauna kanzu upewe nini?
Upewe kanzu.
Unapenda Biblia?
Napenda.
Unampenda Mungu? Mungu anasema kama hauna kanzu upewe nini?
Upewe.
Na wewe umesema hauna. Mimi niko tayari nikupe moja. Uko tayari kuchukua rafiki yangu kama Biblia inavyosema?
Nashukuru.
Utashukuru eh? Uko tayari? Sasa lakini tatizo ukivaa kanzu utaitwa nani? Mimi nitakupa sawa? Hivi nikikupa tu kwambia chukua vaa. Watu wakikuona umevaa, watu watasema wewe ni nani? Atumia mic. Watasema ni nani?
Islamu
Watasema ni Muislamu. Watasema ni Muislamu. Watasema ni Muislamu. Sasa kwa kuwa watasema ni Muislamu, 14:6 Yohana. Sikiliza Yesu anakuambiaje? 14:6 Yohana.
Kitabu cha Yohana Mtakatifu
14:6 Yohana. Watasemaje?
14:6 inasema hivi.
Naam. 14:6 Yohana.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia
Ndio. Akamwambiaje? Yesu anasema mimi ndimi njia.
na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Safi. Endelea. Mpe maiki rafiki yangu. Yesu aliposema ni njia, alimaanisha nini? Alale tumkanyage kama vile barabara au tufuate mafundisho yake?
tufuate mafundisho.
Sasa na mimi Waislamu nimewaambia, wallahi Waislamu wanakuru, huyu ni msomi huyu. Huyu hana kiburi, na huyu ninavyomwona rafiki yangu, umesema unaitwa Albert eh? Huyu ni msomi kwa sababu Biblia inasema wazi, Yesu anasema mimi ni njia, yani tufuate mafundisho yake. Rafiki yangu, ni fundisho gani ambalo Yesu alilofundisha leo wewe leo unafuata? Hebu nipe fundisho moja.
Saidia wasiojiweza.
Kusafaa, kusaidia. Sasa Yesu anasaidia, rafiki yangu pia anasaidia. Sasa sikiliza Yesu anakwambiaje? 4:10 Mathayo. Yesu anasaidia, Albert pia anasaidia. Hiyo moja moja hiyo, draw hiyo.
Mathayo 4:10 inasema hivi, ndipo Yesu alipowaambia,
4:10 draw hiyo. Draw hiyo kabisa kabisa.
nenda zako
Yesu anasema nenda zako, anamfukuza shetani.
Shetani,
Endelea.
kwa maana imeandikwa, msujudie, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Safi. Mpe maiki tena. Yesu anasema kumfukuza shetani, anasema watu wamsujudie nani?
Mungu.
Mungu
Mungu. Sasa tena umwabudu yeye pekee.
yake.
Sasa unaona, sasa na wewe ndugu yangu Albert pia unasujudu, si ndio eh?
Kweli.
Anasujudu. Sasa kwa hivyo mimi na Albert ili tufuate mapenzi ya Mungu lazima tumfuate Yesu, maanake Yesu ndio njia. Ndio maana nawaambia ndugu zangu, karibuni kwenye mkutano wallahi, kwa kuwa mimi na Albert tunasujudu. Albert unasujudu pia eh?
Ndio.
Ndio anasujudu. Unasujudu vipi vile? Unasujudu vipi? Hivi vipi unasujudu? Albert?
Mwalimu watuonyeshe kwa ishara.
Ndio. Hebu kusujudu ni vipi? Kwani unajua maana ya kusujudu?
Ni kuomba.
Kusujudu ni, hebu msomaji we msomaji we Kutoka 34:8.
Yupo mwalimu.
Hebu muonyeshe 34
Kutoka 34:8 inasema
katika vitabu ninavyovipenda Biblia. Kwanza soma hiyo.
34:8 Kutoka inasema hivi hapa hapa, Musa akafanya karaka,
Soma hiyo. Ndio. Albert, sikiliza, mimi namaliza maana nataka nifuturu. Siona vitu vishakuja eh. 34:8 inasema Musa akafanya karaka, yani akarukuu. Kisha endelea.
akafanya karaka, akainamisha kichwa chake hata nchi,
Ndio. Musa akainamisha. Musa, anifungulie ustadhi wangu.
akainamisha kichwa chake hata nchi,
Musa akainamisha kichwa chake hata nchi,
akasujudu.
akasujudu.
Allahu akbar.
Mpe maiki. Albert, umesema unasujudu, unafanya hivi? Shukran, Allah tukil afia. Unafanya hivi rafiki yangu?
La.
La. Na Yesu anasema watu wote wanatakiwa msujudie nani?
Mungu.
Wanaofanya hivi ni watu wenye dini gani?
Waislamu.
Waislamu. Na Yesu akasema msujudieni Mungu. Albert, uko tayari kusujudu kumsujudia Mungu?
Naam.
Uko tayari? Lakini sasa ukivaa kanzu na ukisujudu, watu watasema wewe ni nani?
Nasema mimi Muislamu.
Watasema wewe Muislamu. Kwa hivyo inakulazimu sasa wewe uwe nani kama Yesu? Itakulazimu uwe nani sasa ndio uweze kusujudu na kuvaa kanzu?
Niwe kama wewe.
Kama mimi sasa takbir. Ndio hivyo Albert.
Allahu akbar.
Alafu wewe ukiwa Muislamu wewe, yaani wewe ukiwa Muislamu katika watu ambao yani wewe unapendeza kabisa. Maana Yesu anasema yani Yesu anasema watu kama nyinyi ndio mnafaa. Kwa nini? Wajua mnafaa kwa nini?
Sijui.
22:29 Mathayo.
Mathayo Mtakatifu 22:29 inasema hivi,
Fanya haraka wewe, tunamaliza, tunaenda kufuturu.
nayo hapa hapa 29 inasema, Yesu akajibu akamwambia, mwapotea
Fanya haraka. Kuna watu Yesu anawaambia mnapotea.
potea kwa kuwa hamyajui maandiko.
Kuna watu ambao hawataki kusoma maandiko, sio wewe. Wewe unayaangalia na unayaona ubishi, lakini kuna wengine wanapotea. Yesu anasema sujuduni, wao wanasema no, hatutaki kusujudu. Mungu anasema vaeni kanzu, wanasema no. Fanya hivi, no, wanabisha maandiko. Na ndio maana Biblia inasema yoyote atakayeongeza maandiko hayo, Mungu naye ataenda kumuongezea mapigo. Mpe maiki Albert. Albert, kuwa Muislamu kama Yesu bwana, usujudu kama Yesu, uvae kanzu kama Yesu, yaani utapendeza kabisa.
Naam.
Unaonaje ukawa Muislamu kama Yesu?
Poa.
Ni poa eh? Kabisa. Kwani ushaoa?
Bado.
Bado. Alafu wewe bwana, wewe usioe Nakuru, njoo Mombasa kule. Wewe ukija Mombasa njoo nione, njoo mgotee tu. Mimi ndio amiri wa dawa Mombasa County. Ukija Mombasa kule njoo mgotee tu kule. Niambie bwana, oya nitafutie mtoto mzuri huko. Kabisa. Kuna watoto wazuri kule. Mimi nakwambia tena sikupa siri. Kabisa. Sasa Albert, kusilimu ni mapenzi yako, ulazimishwi. Qur'an inasema la ikraha fi din, hakuna kulazimisha mtu katika dini. Kama unaona ukitembea Nakuru hii ukaona shilingi 1000 iko chini barabarani imekanyagwa kanyagwa, watu hawakuiona, wewe peke yako kaiona, utaiokota ama utaiacha? Noti ya 1000
Na hii njaa nitaiokota mimi.
utaiokota, ubariki. Hata mimi nitaokota. Uko sahihi? Ndio hivyo shehe, si ndio eh? Hata mimi nitaokota. Sasa kati ya ufalme wa Mungu na mali, hiyo pesa, kitu gani unatakiwa uchukue kwa haraka?
Mungu.
Very good, ubarikiwe. Kwa hivyo Mungu unatakiwa uchukue kwa haraka cha Mungu. Kwa hivyo ya Mungu ni ya Yesu. Kwa nini Yesu katumwa na nani? Na Mungu. Na Yesu ndio anatufundisha mambo ya kusujudu, kuvaa kanzu, kutawadha. Unajua kutawadha? Hebu muonyeshe. Msomaji, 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 msomaji.
Nipo mwalimu, nipo. Nipo mwalimu, nipo, nipe aya 13:5 Yohana Mtakatifu inasema hivi, kitabu cha Yohana Mtakatifu 13:5
13:5 Yohana. 15. Msaidie ndugu yangu huyo. Ndiyo. 13:5, na atanambia Abu kama kuna foko.
inasema,
Sawa.
kisha akatia maji katika bakuli,
Ndiyo. Kisha akatia maji Bwana Yesu katika bakuli.
akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga.
Ndiyo. Ndiyo, mpe maiki. Yesu anafundisha wanafunzi tendo la kutawadha, an ablution. Tendo la nini? Kutawadha kwa maji. Na ndio maana unaona Waislamu wakiingia msikitini kabla hawajasali kwanza wanafanya nini? Wanashika shika maji kidogo, si ndio? Wanaoshaosha uso, mikono, kitu kama hiyo. Yesu anafundisha kutawadha. Kwa hivyo rafiki yangu, karibu katika Uislamu. Uko tayari sasa kuwa Muislamu kama Yesu? Uko tayari eh?
Niko tayari.
Sasa kusilimu unasema haya maneno nitakayokuwa nakwambia. Kuna maneno nitasema machache tu. Kiswahili maana hayo maneno, yani unakubali Mungu ni mmoja na Muhammad ni mtume wa Mungu na Yesu ni mtume wa Mungu. Basi sasa tamka maneno haya, sema bismi lahi arrahman arrahim ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu
Bismi lahi arrahman arrahim. Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulu Allah.
anna Muhammad rasulu Allah. Bas, yani hiyo ni Kiarabu. Na ukiangalia lugha ya Kiarabu na lugha ya Kiebrania ya lugha ya Bwana Yesu ni mtu na ndugu yake. Yesu alikuwa akiamkua hivi, ashalom alehe, amani iwe kwenu. Mtume Muhammad anasalimia vipi? Assalamu alaikum. Wanafunzi wa Yesu walikuwa wanaitwa thenashara, maana yake 12. Thenashara ni 12, Kiarabu ni ithna ashar, 12. Unaona ni mtu na ndio maana lugha ya Yesu na lugha ya Mtume Muhammad zinaandikwa from right to left. Ukiandika Kiarabu unaandika kulia kwenda kushoto, ukiandika Hebrew unaandika kulia kwenda kushoto. Sasa hebu hapo ulipo Albert, hebu chagua jina zuri la Kiislamu ambalo la mwanamume, lakini usije ukasema Amina. Amina jina la kike. Chagua jina zuri la kiume la Kiislamu ambalo ungelipenda wewe katika nafsi yako, ambalo hilo ukiitwa unajua ni wewe. Ungependa jina gani? Yako mengi mimi nayajua, lakini hebu nataka nikupe nafasi wewe kwanza. Ungependa lipi ambalo unalijua wewe zuri ambalo unapenda? Au kama unataka niyaseme mengi alafu uchague, sawa pia.
Sema.
Hebu Sheikh Abubakar njoo kidogo uyaseme sema. Njoo wewe ndio mwalimu wetu hapa bwana. Hebu msaidie.
Ndugu yangu Albert, ni Gilbert ama ni Albert? Chukua mic. Albert, eh?
Albert.
Majina ambayo kwamba yapo, kuna jina kama Isa, Isa ni jina la Yesu. Kuna Ibrahim, kuna Ali, kuna Hassan, kuna Hussein, kuna Muhammad, kuna Yusuf, kuna nani mwingine? Ibrahim, Daud, Abdul Karim, Suleiman.
Daudi,
Katika hayo majina yote singependa kuwataja mengi, utachanganyikiwa. Unapenda gani katika majina hayo? Ama kitabu kikuchagulie. Anasemaje Sheikh?
Anasema anapendezwa sana na Yusufu.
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 Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Waislamu jamani, isiwe tunafanya saumu pengine kuwa ni kama ghadhabu tunaadhibiwa. Unafaa unakuwa katika saumu unachangamka, unaonekana kuwa ni mtu, si kwamba mdomo umeparara, unakaa katika hali ya dhaifu dhaifu hivi. Hapana. Waislamu takbir. Allahu akbar. Hiyo ni ya kwanza. Waislamu takbir. Allahu akbar. Namuona ndugu yangu kwenye gari kule pia ananyoosha mkono. Barakallahu fikum. Ndugu yangu amesilimu na ameondoka. Ndugu yangu, mbona mbio tena?
Mbona ameondoka? Mbona ameondoka tena? Mbona ameondoka?
Haya. Aya.
Sasa tunaendelea kukaribisha maswali. Yuko wapi ndugu yangu? Mbona kaondoka tena? Oh, yuko wapi?